Asante sana watoto, mmeingia ndani. Kwa hivyo siku 10 za maombi zinaendelea na ninawaalika wote, kwa wakubwa kwa wadogo, tuweze kujumuika pamoja. Tutaweza kusimama wote kwa ajili ya wimbo wetu mkuu, alafu tutaendelea. So wote tutasimama. Korista, tafadhali njoo tuongoze kwa wimbo huo.
135. Sairi, tuimbe kwa pamoja. Sairi ya maombi sasa kwako tunarudi, sumbufu ya kuondoa shida zetu na pungufu taabuni mara nyingi roho zetu zimepona mashakani tumeshinda wakati wa saa tamu. Sairi ya maombi twapeleka dhiki zetu kwake aliyeahidi kubariki wenye haja. Uagiza tumwendee, tutegemee neno lake, hivyo tumwekee yote wakati wa saa tamu. Sairi ya maombi tutazidi kuingia bomani mwetu na ngome hata tuishapo mwendo. Yesu atatusikia, tutamtafuta daima na tutakapokutana tutamwona saa tamu.
Baba yetu aliye mbinguni, asante kwa sababu ya masaa ya mchana kama haya. Baba, tunarejea kwako kukuita. Sikio kilio cha maombi yetu, tufundishe ili tukukaribie zaidi. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Naomba dada, kabla hujaketi, ambia wazee wote walio nje waingie kwanza. Kama kuna jambo lolote watalifanya baada ya maombi. Hatuchukui muda mrefu. Kama kuna jambo, hata kama ni la dharura, waje kwanza maombi, mengine yatafuata. Na wasalimu tena kwa jina la Yesu. Happy Sabbath. Happy day. Tunaendelea na siku 10 za maombi, ikiwa leo ni siku ya 4 ya mfululizo wa vipindi vyetu. Kesho tutakuwa hapa kuanzia saa 11 jioni, kuanzia Jumapili mpaka Ijumaa tutakuwa hapa saa 11 jioni. Na kama hautakuwa umepata nafasi, labda tuko wale ambao hawatapata nafasi, utaweza kuingia kwenye YouTube yako, type Bible Ministry. Ukienda Bible Ministry utatupata kuanzia kesho saa 11 jioni, tutakuwa live hapa kanisani na pia kwenye YouTube. Ungana pamoja nasi. Leo ikiwa ni siku ya 4, tunajiuliza maombi yasiyojibiwa, na tunaongea juu ya maombi kwa imani. Tunaongea juu ya maombi yasiyojibiwa. Je, ni nini inaweza kufanyika maombi yasijibiwe? Je, Kuna wakati maombi hayajibiwi na Mungu ako na mpango mwema kwa ajili yetu. Hayo ndio tunaenda kuona siku hii ya leo, na wacha Mungu atuongoze ili tunapoenda kuomba leo tujue Mungu ana mipango ya aina gani. Maombi yasiyojibiwa. Tutaenda pamoja. Kwa wale wanaosoma na kuangalia, tutaweza kuangalia pamoja. Kitabu cha Isaya 40 mstari wa 31, kipengele cha kwanza peke yake. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Kwa Kiingereza inasema, but those who wait upon the Lord shall renew their strength. Tunaposikia kwamba those who wait upon the Lord, wale wanaomngojea Bwana, kumbe kuna kipindi cha kungojea, na kuna sababu inaweza kumfanya Mungu asitupatie lile jibu alishatayarisha. Tumeelewana vizuri hapo? Nataka unishike vizuri. Majibu Mungu ameshatayarisha yote na anakujibu, lakini kuna wakati wewe mwenyewe unakawia kupata majibu ya maombi uliyoyaomba, na inabidi umngoje Bwana. Sasa hivi kwa nini uweze kumngoja? Kwa hivyo kuna wakati wa kutarajia, wakati wa kungojea. Nakumbuka kitambo kidogo tukiwa watoto, hata baada ya mimi kuwa mkubwa, nasikia watoto wakiongea the same word. Wakati mama anapopika, kwanza maji yanachemka, maji ya ugali, maji yanaanza kuchemka. Maji yakianza kuchemka, unapata ya kwamba mtoto ako na njaa, anahisi njaa, na anapoanza kuhisi njaa, mama anapoanza kuweka unga na kukoroga, kwanza ugali ule unaanza kuwa uji uji. Tulipokuwa watoto wadogo, tulikuwa tunasema, "Mam, si upakue." Kwanza unaanza na mama, mbona unaketi chini? Si upike ugali. Anakuambia maji yachemke. Ambia si utapika tu itachemka mbele mbele. Anakuambia ah, yasipochemka hayatakuwa ugali mzuri. Ukiona maji yamechemka yakaanza kutokota bado naambia mama, si uweke unga. Unataka aweke unga na aweke yote mara moja na atoe. Tukawa tunashinda, mbona mama hataki kusikia? Kumbe ameshatujibu ya kwamba anatupikia ugali, lakini ile process ya ugali lazima ichukue process nzima ili ugali ulioiva tena mtamu uweze kuwa. Juzi juzi tunapotengeneza pale chapati pale nyumbani, nikawa nasaidiana na watoto tunapika chapati. Mama akawa anakalisha mtoto mdogo ananyonya huku, anataka kumlalisha, tukawa tunapika. Yule mtoto kijana mdogo akaja akaniambia, baba nataka chapati. Nikamwambia nakupikia baba. Nikarol, nikaeka hapo kadhaa kwa meza, maana ni kubwa, nikarol kadhaa tu kama 10 hivi. Akaniambia baba nipatie, nataka kukula. Nikamwambia sijachoma. Akaniambia ah, usichome, wewe nipatie nikule. Yaani anataka akule ikiwa mbichi. Mimi nataka kumsuluhishia suluhisho lake, anataka kula chapati. Na mimi nimemjibu ndio nakupa, lakini simpatii saa hizo mpaka kwanza niweke kwa moto. Wakati nimeweka kwa moto, kabla nilipogeuza hivi akaona imeiva. Akaniambia nipatie baba, wewe nipatie, weka hapa ipoe. Nikamwambia sija pande ya chini haijaiva ndio nimegeuza. Akasema ah, imeiva, wewe angalia hapa juu. Hivyo ndio wakati mwingine tunataka Mungu atupakulie vitu. Ndio ni vyetu na ni majibu ya maombi yetu. Ameshatayarisha, ameshatujibu, ameshatayarisha maombi na majibu ya maombi, lakini hatujapokea. Kwa nini? Bado igeuzwe kidogo iive. Ndiposa Yesu anatuambia kwamba lazima tufike wakati tunaweza kusubiri. Kwa hivyo katika maisha yetu kuna kipindi na kuna wakati ambapo lazima tusubiri. Unapoangalia kuna hatua ambazo unaweza fika ukaanza kungoja. Kungoja ama wakati wa kungoja sio kitu cha raha wala sio kitu cha starehe.
Ako wapi kiongozi wa ujenzi? Hii kitu isiive, si unaona inatuchoma hapa, inanichomea vitu hapa.
Kuna wakati wa kungoja. Kungojea sio raha kila siku. Na ni nani anapenda kungojea? Hata nimetoa mfano mzuri, watoto hawapendi kungoja, hata watu wazima. Kuna kitu unaweza kuwa ukitafuta na unangojea na unaona kina kwamba inakawia. Na ninatoa tahadhari, kuna wamama wengi sana Waliolewa wakastukia wako kwa nyumba ambayo ilikuwa ni kamistay, na nashuku hata mpaka leo hii hajawahi halalisha ndoa yake, kwa sababu alidhani ya kwamba amechelewa, wenzake wamemshinda na wamepitwa na masiku. Wakakimbia kwa hiyo nyumba, maana waliogopa kungojea. Unangoja mwenye huoni, na kuna jamaa hapa anapita kila siku akiniambia twende, wanaishia. Kuna kungoja na kungojea. Kuna kungoja mpaka watu wanasema ngoja ngoja huumiza nini? Matumbo. Lakini tunapokuja masuala ya kidini, kungojea wakati mwingine haipendezi. Imagine labda unangojea kwa daktari, na daktari hujui ako wapi ama ako na patient na hujui atangoja nini. Unakaa pale kwenye kiti, unakaa unasonga songa mpaka unasikia si daktari atoke. So wakati mwingine wa kungojea hauna afya, hauna vitu mzuri. Kungojea, imagine unangojea kwa laini, especially wewe labda umechoka, una uchovu, unangoja laini pale kwa bank, kwa ATM, unangojea, hakuna kiti pale, na unangojea tu watu wasonge kwa laini. Kuna wakati wa kipindi cha kungojea ambapo vitu vinachelewa, ama unangoja ndege kwenye airport, unaambiwa unasafiri. Hey, kama kuna kitu kizuri, hujawahi safiri ukaenda mbali ukaambiwa leo unaenda na ndege. Siku moja nikiwa sehemu za pwani, nimekaa hivi nikataka kwenda sokoni na wenzangu, maana ilikuwa mbali sana. Sokoni utoke katika mahali nilikuwa ufike sokoni ilikuwa ni kilomita 40. So ilikuwa inafanyika only Jumatatu, na watu wote tunaacha kazi tunapelekwa na gari sokoni. Saa ile najitayarisha hivi, rafiki yangu mmoja akaniambia, siwache kwenda sokoni utumane, twende na wewe tupige round patrol na ndege. We, hata sikusikia mara ya pili. Hata angeniambia nilikuwa na joke, ningemwambia na mimi nimemaanisha. Yaani nilitumana saa hiyo nikangoja, ninaona ni kama anakawia ama hataenda. Nikawa kidogo nikifika naambia, uko tayari twende? Naambia ngoja kidogo. Nataka kumuuliza kwani unangoja nini? Wakati niliona tumetoka, saa hiyo nikajaza, nilikuwa na kamera mzuri, nikachukua kamera yangu nikaweka kwa mfuko. Leo ni leo. Tukaenda pale kwa airstrip mara moja, kila kitu akaniambia funga mikanda, nikaweka kitu kingine kwa masikio huku na masikio hii pande hii ikapita katikati. Nikajaribu sasa, nikashindwa, nitakuwa nasikia kitu kweli? Nikastukia akiniongelesha, nikaona oh, kumbe tunaelewana na kuna kitu kanakuja hapa. Tukawa tunaongea, alafu kidogo nikasikia anaongea mambo mengine sielewi, nikajua oh, anaongelesha wengine huko angani. Basi akasema now taking off. Ndio hiyo ndege ikainuka, nikaona yani hata mimi leo siko nchi kavu, naenda hewani. Kumbe safari haijaanza. Nikaanza kuona miti inaanza kukaa kama nyasi chini. Naanza kupiga picha. Akaniambia ngoja utapiga picha. Tukaenda mpaka tukapita milima juu, tunaona milima chini. Akaniambia ni mlima fulani. Tukapiga patrol, akaniambia nimeona kakitu pale. Tukaenda mpaka mlima hii inaitwa Mto Galana. Akaniambia pale angalia. Tukaenda pande, tukaenda tukaona Mto Tana. Akaniambia wale wanalima wakulima, angalia wale vile wame. Nikamwambia maeneo haya dry huku kuna mahali green kama hii, mahindi sijui nini imepandwa, sijui hata ni nini. Yeye ndiye ananiambia. Tukapita lami, tukaenda mpaka sehemu nyingine. Tulipofika pale akaniambia sasa nataka tu land hapa alafu tutarudi. Hiyo ni kitu kama saa 6. Akaniambia mkubwa ameniita nimpeleke mahali, utaningoja hapa. Si hapa network inashika, enda kukujia. Kaa nao wa jamaa. Akasema huyu jamaa akisikia njaa mumlishe, ninakuja. Jamaa akaenda. Sasa ile bado naangalia angalia picha zangu, akapigia simu baadaye akaniambia hali ya anga imechafuka na hatutaweza kusafiri wala sitakuja. Wacha hali ya anga ikikuwa mzuri nitaona kama nitakuja. Nilingojea. Nikangoja ifike jioni. Hey. Jioni inakaribia na rafiki yangu hakuji, akanitwangia simu. Kesho tutarudi mahali tumetoka, lakini sitakuja mpaka hapo. Kuna gari inatoka hapo ikija hapa njoo nayo. Gari ilikuwa inaenda, naona ama jamaa ataniacha. Tulipofika pale, kitu cha kwanza ni kumtafuta yuko wapi, twende tumalizie safari yetu.
Kisha akaniambia jana hukupiga kamera vizuri na kupitishia leo vizuri. Tukapaa tukiwa juu, na mimi namuuliza sasa hizi moshi sasa zinatoka wapi hizi moshi huko kando kando? Akanicheka akaniambia, ah, hayo ni mawingu. Nikajiona ujinga nayo. Kungojea. Wakati mwingine unaweza kuwa mnangoja mtu amechelewa na yeye ndiye anakuja kuongoza mkutano na uko pale. Labda umeitwa interview, labda umeenda shule unaambiwa na mtoto wako anafanyiwa interview, unangojea principal hajakuja, chairman hajakuja, CEO hajakuja, unangoja mpaka unasikia kuchoka. Je, kuna wakati pia tunaweza kungoja ahadi za Mungu zitimie katika maisha yetu? Ndiyo. Na tunapongoja inakuwaje? Tunapoangalia katika maisha yetu, katika Biblia tumepewa mifano mizuri ya watu waliongojea na Mungu akawajibu. Ilibidi Ibrahimu kuanzia wakati alikuwa na miaka 75 akaahidiwa ya kwamba nitakupa mtoto. Maana baada ya kulia akaambiwa sio Ishmaeli atakurithi, ni mtoto atakayezaliwa na Sarai mkeo. Akangoja mtoto azaliwe. Mwaka wa kwanza miaka 10, 20 mpaka miaka 25. Abrahamu alipokuwa na miaka 100, Sarai akuwa na miaka 90, akajifungua mtoto. Abrahamu akazaliwa mtoto, akamwita jina lake Isaka. Ilibidi angoje miaka 25, majibu ya maombi yake yakapatikana. Musa aliongojea miaka 40 Mungu amfikishe, amvukishe jangwani, ampeleke Kanani. Wakawa wanazunguka kutoka bara ya Sini mpaka kule Sinai, wakapita bonde la milima, wakavuka mahali kulikuwa na nyoka mpaka wa moto, mahali kulikuwa na kiu na njaa. Mwishowe baada ya miaka 40 wana wa Israeli wakafika Kanani. Jamaa alianza na miaka 40, jina lake Kalebu mwana wa Yefune, alikuwa na miaka 43 samahani, na alipofika Kanani akawa na miaka 83, 40 years wakiwa kwa jangwa, wakingojea wafikishwe nchi ya ahadi. Kitu ambayo wangepita siku chache wafike, wakawa wamesubiri. Kuna wakati Mungu anatupitisha katika kungojea ili tungojee ikomae. Kama nilivyotoa mfano wa ugali, vile unavyongojea maji yachemke, maji ya ugali uweke unga utokote, uanze kupika ikiwa uji, ushikamane na ugandamane na uanze kuwa laini na uanze kuacha kuive. Ama wakati unapika chapati, huwezi weka tu unga hivi ukakoroga ukaweka ukasema ni chapati, mpaka ipitie process. Na hiyo pia ni kungoja. Yusufu naye kijana mzuri, baada ya kushutumiwa na kutupwa gerezani, alikuwa mtumwa kwa miaka kadhaa. Na alipokuwa mtumwa kwa miaka kadhaa, mwishowe akapelekwa katika nyumba ya Potifa, akakuwa ameshutumiwa, akapelekwa kifungoni, na kwa miaka 2 mizima, ijapokuwa alikuwa amepata mtu atamkumbuka, akasahaulika. Akakaa kana kwamba akasahaulika. Akawa anangoja ukombozi wa Mungu aweze kutolewa katika gereza lile. Kwa hivyo tunapokuwa katika mahali kama gerezani ambapo Yusufu alijipata, ambapo sio mahali pa raha, unapomngojea Mungu, kuna wakati hata sisi tunapitia changamoto mpaka unashindwa, can I give up? Unauliza mtu, mbona siku hizi huji kanisani? Anakuambia, aki elda wacha tu, pastor aki wacha tu, sister wacha tu, aki matatizo yamenizidi. Amengoja Mungu amkomboe na maisha yamekuwa ngumu mpaka amefika mwisho. Kuna mifano mingi ndani ya Biblia ambayo Mungu ametuonyesha watu wakingojea Mungu awasaidie. Labda mfano wa mwisho, vijana watatu pale Babeli wakawa wamemtumainia Mungu, Mungu ambaye ungelienda hekalu na kuguza kitu tu chochote pale ungelikufa ghafla kama wewe si kuhani. Majeshi ya Babiloni wa Nebukadneza wakaingia, Kuna kitu imefanyika. Kuna mahali hata uingii na viatu, mahali patakatifu pa patakatifu, wakaingia mpaka ndani, wakachukua vyombo vya Mungu Yahwe, ambaye ungegusa kitu chake unaanguka unakufa kama wewe si kuhani. Ni majeshi wamekuja mpaka na viatu, wamechukua vyombo vya Mungu, hawajapeleka kanisani, wakapeleka mpaka Shinari, nyumba ya miungu ya Babeli, na Mungu amenyamaza. Nebukadreza ndio huyo anawatesa, anawaambia lazima muiname katika sanamu niliyoitengeneza katika uwanda wa Dura. Futi ama dirasi chini kubwa kabisa, kama inaitwa nini, booster ya simu kubwa iko inaonekana. Akawauliza, ni kweli Shadraki, Meshaki na Abednego hamwabudu miungu yangu? Wakasema hatuwezi. Akawauliza, ni Mungu yupi atakayetuokoa, atakayewaokoa na mkono wangu? Ni kweli Nebukadreza alikuwa na kila sababu, kwa sababu vijana hawa watatu walikuwa wamemgoja Mungu. Wanapochukuliwa mateka, Mungu hakuwatetea. Wakati wazazi wao wanauawa, wazazi wa Shadrach, Meshach na Abednego na Danieli wanauawa mbele ya hekalu, maana walikuwa wanafanya kazi hekaluni, wanauawa kwa macho yao, Mungu hajawatetea. Makuhani wakauawa mbele ya macho yao, Mungu hakutetea. Wanachukuliwa mpaka Babeli, Mungu hajawatetea. Alafu leo hii mnakataa kuabudu sanamu, tutaona ni Mungu gani anawatetea. Kumbe kuna wakati Mungu anaruhusu mabaya yatendeke, tuchukuliwe Babeli kwa sababu tu moja, anataka Nebukadreza aokoke. Kwa taarifa yako, Nebukadreza aliokoka, akabatizwa, akawa mmoja ya waandishi wa Biblia takatifu tulio naye sasa. Na kwa maajabu yako, Nebukadreza tutampata mbinguni. Elder, did you know that? Unajua aliandika kitabu cha Biblia? Elder Mabea, unajua Mungu aliandika kitabu cha Biblia? Edna, unajua kama aliandika Biblia Nebukadreza? Enda soma chapter 4. Iliandikwa na Nebukadreza, akaenda akakula nyasi kwanza, Danieli akaendeleza. Nebukadreza akakuja akaendelea mahali inaanzia, na akaagiza ya kwamba amekiri ya kwamba Yesu ni Bwana, na watu wote including yeye ameanza kumwabudu Mungu aliye mbinguni. Soma Biblia yako vizuri. Nebukadreza ndiye aliandika chapter 4 of Daniel na akaokoka, na storia yake kuanzia hapo ikanyamaza, hasikiki tena hadi kijana wake anapokuja kusikika katika chapter 5 akimwasi Mungu, mpaka mama yake anamwambia, wewe ulijua hiyo maneno, kumaanisha si wewe ulilelewa katika dini ya Kiyahudi ya Yahwe, mbona unaasi maneno? Belshaza akakatiliwa mbali, Wamedi na Wajemi wakachukua ufalme. Hatuko hapo, tunaongea juu ya kumngoja Bwana. Ijapokuwa kungoja huathiri uvumilivu wetu, Biblia huonyesha kuwa uvumilivu ni tabia moja ya Mungu. Na unaangalia kwamba hata katika tunda la Roho katika Wagalatia 5:21 na kuendelea, tunda la Roho kuna uvumilivu. Kumaanisha Yesu ama Mungu hawezi kutupatia kwamba tunda la Roho ni uvumilivu kisha asitupatie mtihani aone kama tunavumilia. Kuna wakati lazima upitie mtihani ili uvumilie. Vivyo hivyo hata katika maombi kuna kuvumilia. Kama vile katika maisha kuna kuvumilia, lakini wakati mwingine inabidi tusubiri majibu ya maombi yetu. Sio kwamba Mungu amesema wait, no. Mungu ameshatoa majibu, lakini anakupitishia mtihani ama anakupitisha mahali ukomae, ama kwa wakati mwingine ungali mdogo, haujapaswa kupewa hiyo kitu. Ni kama kina baba, unataka kunyoa ndevu na mtoto wako analilia, anakwambia hata mimi baba, Koech, baba hata mimi nataka kunyoa.
Na ni mvulana, mwambia sawa, nitakununulia yako. Ukikuwa mkubwa hivi nitakununulia. Umemjibu lakini umpatii saa hizo. Lakini wazungu wanatuambia mtoto akililia wembe mpe. Alafu kwa Kristo kuna kuvumilia. Nasema nini? Katika roho ya unabii, unaposoma ujumbe kwa watu wadogo ukurasa wa 250, Messages to Young People page 250, kwa kila ombi la dhati jawabu litapatikana. Inaweza kosa kuja kuingiana na matarajio ama kwa muda unaokusudiwa, ila itakuja kwa njia na muda utakaopatana na mahitaji yako. Huenda ulikuwa unataka saa hii na sasa hivi. Unajua kuna watu wengi hapa, umekuwa ukiomba Mungu upate boda boda. Mungu naye akasema hajaomba kina inastahili. Huyu jamani wa kupewa Range Rover huyu, si boda boda. Nitoe mfano mzuri. Yesu ameenda kuomba. Aliomba mara ngapi? Alienda ya kwanza akamwambia Mungu, naomba kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nipendavyo, bali upendavyo wewe. Mara ya pili alienda akaomba namna gani? Kwanza aliomba mara ngapi? Tuanze hapo. Unajua nikiongea peke yangu hamtanihii, hamtasikia mko kanisani. Wacha niulize swali. Yesu aliomba kikombe, juu ya kikombe aliomba mara ngapi? Irene? Brother, aliomba mara ngapi? Elders, Yesu aliomba mara ngapi kikombe kimpita? Kina dada hapa. Sihubiri, nafundisha. Yesu aliomba mara ngapi? Naomba kikombe hiki kini Mathayo 26, si ndio? Tuko pale. Akaomba mara ngapi? Ukianzia ngapi? 40 ama 41. Yesu aliomba, ya kwanza aliomba akasema, naomba kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nipendavyo, ila mapenzi yako yafanye nini? Yatimie. Mwishowe Yesu aliomba hivi, naomba ninywe. Ngapi amewahi ona fungu hilo likisema hivyo? Umewahi ona yako ikisema Yesu aliomba akasema naomba nikunywe, walakini si kama nipendavyo, mapenzi yako yatendeke. Aliomba nisikunywe, sasa anaomba niku. Umewahi soma hivyo? Edna, umewahi soma? Dada, nani amewahi soma? Nataka kukuona mkono. Nani amewahi soma aya hiyo? Hey. Tuko pamoja kanisani. Hebu tusimame kidogo. Simama tu, kila mtu simama, hata watoto simama tu. Nataka nikifundisha githeri na mchele isianze kusumbua watu. Kila mtu simama, simama tu, simama hata kama ni mtoto ama nini. Mama, simama tu. Na kama kunakuwa na shida leo, usongeze kiti hapa, tutaanza na ombi na hiyo shida. Haya, jinyoshe tu kidogo hivi, kisha upumue. Breathe in, alafu out, tuketi. Nauliza, nani amewahi soma mahali Yesu anasema naomba ninywe kikombe hiki? Kwa mkono juu. Haya, ni mtu mmoja. Siko hapa kuwasomea hilo. Yesu baada ya kuona ya kwamba vile aliomba hakujibiwa, sio kwamba Mungu alisema no. Yesu aligundua sijaomba kitu kinachostahili, kwa hivyo hata haijafika mahali, akageuza mawazo, akaanza kuomba tofauti. Ukiona, nisikilize hapa kwanza, ukiona kuna kitu umekuwa ukiombea na haikuji, ni vizuri kubadilisha maombi. Akasema naomba ninywe. Alipomaliza kusema walakini si kama nipendavyo, mapenzi yako yatendeke, malaika wakatumwa kutoka mbinguni wakaja wakamtia nguvu. Usije ukawa unangoja na kumbe pia unaomba vibaya. Ni vizuri wakati mwingine ukiona kitu hakitendeki, badilisha. Badilisha mtazamo, badilisha maombi. Ehe. Na Roho wa Nabii anasema ya kwamba kwa kila ombi la dhati La moyoni, ile umekusudia, jawabu linapatikana. Laweza kosa kuja kwa kulingana na vile ulikuwa unatarajia, inaweza kuja kwingine. So ni vizuri wakati mwingine unaambia Mungu, nionyeshe nastahili kufanya nini kwa hilo jibu la ambalo sijaliona. Sikia, kila ombi unalolitoa la upweke. Kuna maombi tutafanya hapa kwa jumla, lakini kuna ile yako ya upweke, that personal prayer, that private prayer unayoifanya, ndio naongea juu yake. Kila ombi unalolitoa kwa upweke, wakati wa uchovu, unajihisi nimechoka maishani, kwenye jaribu, Mungu analijibu. All that anguishes na ile prayer unajibu, Mungu anajibu. Sio kila mara kulingana na matarajio yako, bali kila mara kwa uzuri wako. God knows what is good for you, not what you want. Mungu anajibu the need, not the want. Anajibu kile ambacho ni kizuri kwako. Unajua mtoto anaweza kuwa anaomba alipiwe karo, huku anaomba apatiwe smartphone. Wewe naye unasema nitajibu maombi haya kwa kumpatia kitu anachohitaji, ambazo ni shule. Simu itakuja baadaye. Kuna vitu ambavyo Mungu anatupatia ambavyo tunajihitaji, ambazo sio tunahitaji, ambazo zinatusaidia na ni nzuri, na anaona vitu zingine zinatudhuru. Unaombea bodaboda kabisa, lakini Mungu akipiga darubini anaona ninampatia, anaenda kupigwa na upepo. Baada ya mwezi mmoja atakuja ananililia, anasema Mungu niondolee pneumonia imenishika, niondolee kifua kikuu, nimebanwa na upepo na baridi ndani ya mwili. Sasa nitaanza tena kumpatia, na ni kitu anajitakia, wacha nimpatie kitu kingine. So Mungu anajua kile kizuri anachotupatia. Tunapojinyenyekeza na kupeana hoja zetu kwa uelekevu na njia maalum ambayo nilisema ni specific. Tunapokuwa humble na tunapeana maombi yetu specific ama maalum, tukikiri tegemeo letu kwa Mungu, yeye anatujibu. Wacha Mungu awe Mungu. Mungu, ninaomba ugonge kabisa Jane, alinichezea na nataka Mungu umgonge na kaugonjwa, ajue watu wa Mungu hawachezewi. Mungu jidhihirishe. Mungu anauliza, hii ni maombi ama ni laana? Mimi ni ndio upendo na nataka watu wapendane. Mwingine anataka niue watu. Mungu anasema hapo hujaomba kitu kizuri, umeomba vitu vibaya. Lazima tuwe na unyenyekevu katika maombi yetu, tuombe tuwe specific na kisha tukiri ya kwamba ni kwa uwezo wa Mungu. Hata hivyo, lazima tunapomuomba Mungu kila mara tungojee Mungu. Na kuna kitu kimoja ambapo wengi wetu hawafanyi. Ni gani hiyo? Umeenda umepiga magoti, umeenda labda umesimama ama umeketi, ukamwomba Mungu kitu. Kisha ni kama mlikuwa mnagombana na yeye. Kwa jina la Yesu, amen. Kuna wakati unamaliza ombi lako, unatulia pale pale, unasema kwa jina la Yesu. Alafu unanyamaza. Unaanza kungojea. Usifikirie chochote. Funga milango ya mawazo yako. Usifikirie chochote. Hakikisha tu mawazo yako umeyaweka ya kwamba Mungu ananisikiliza sasa. Unamworodhesha pole pole. Acha kugombana na Mungu. Kuna watu wanasema unajua labda mpaka ulie. Alafu Mungu akujibu kwa sababu ulilia sana ama ulifunga siku nyingi. Mungu anataka moyo uliofunguka kwake. Na unapofungua moyo wako kwake, kisha unamwambia Mungu, ongea na mimi sasa. Nimemaliza kukuongelesha. Na nimekuongelesha hayo yote kwa jina la Yesu, ama nimeomba hayo yote kwa jina la Yesu. Kabla sijasema amen, namwambia Mungu, ni zamu yako. Ni zamu yako Baba, zungumza na mimi hata mimi. Si ni two way communication? Si mlikuwa mnaongea na Mungu? Tusije tukamaliza leo maombi tuseme maombi ni kuongea na Mungu na kumbe wewe peke yako ndio uliongea. Kuna wakati wa wewe kukaa umefumba macho pale, ungoje umsikilize Mungu. Usiwaze uchumi, usiwaze ugonjwa, usianze kusikia ni kama ninaanza kusikia ikitoweka. Fumba macho yako pale. Mwambie Mungu, zungumza na mimi.
Kisha tega sikio, sikia kwa ndani kabisa ya moyo wako na kwa masikio, utasikia Mungu akikuongelesha jambo. Na akikuongelesha kama ulikuwa unaombea biashara, na akwambie achana na biashara ya tomato, nenda anzisha biashara ya kuku. Unauliza maelekezo, nitazipata wapi? Atakupatia na mpaka mtu atakaye kufanyia hiyo kazi. Shida ni kwamba utakapoanza kusema na tomato isiposhika niende cabbage ama kuku, wachana na mawazo hiyo, funga milango, umsikilize Mungu. Kwa nusu dakika, kwa dakika chache utasikia akinena na wewe. Nisiingie hapo sana, labda siku nyingine nitaongea. Lazima tutazame ama tumalize tegemeo la matarajio yetu kabla Mungu kuingilia kati, ili tuweze kugundua kwa hakika kuwa ni yeye. Kuna wakati tunabidi Mungu anaona bado tuna struggle, tuna mahali pa kushikilia. Ni mpaka utakapo surrender, umefika mwisho, Mungu achukue usukani. Wakati wana wa Israeli walikuwa bado wanakimbia kimbia, wako na mahali pa kukimbia, Mungu hakuingilia kati mpaka wamefika mahali wanasema sasa tumefika ukingoni mwa Yordani, ndio hii maji, ndio haya, wana Israeli ndio hawa, kando kando kuna miamba hatuwezi kuvuka. Wa Mungu sasa akaambia, waambie wana wa Israeli waende mbele. Twende mbele wapi? Maji na sijui. No, waambie waende mbele. Kukanyaga ikawa ni dry land. Kuna wakati Mungu anaruhusu ufike mwisho, si kwa sababu hakupendi, kwa sababu bado kuna mahali unashikilia, na akikujibu kwa haraka utaanza kusema unajua vile niliomba. Inatakiwa mahali umefika mwisho useme haki Mungu, unajua tu. Mungu anakujibu, ndio utukufu urejee kwa Mungu. Akitujibu mara kwa upesi, tutakuwa ama tunaweza hata kujipongeza na kusema sisi ndio tulifanya. Tunapokosa njia ya kusuluhisha jambo, Mungu anatoa neno na jambo la ajabu tulizolitarajia linatendeka. Wakati umefika mwisho kabisa, umekosa matumaini, Mungu anatokeza na njia. Na Mungu anatoa njia kabisa. Nakumbuka nilipo katika shule ya upili, mambo yamekuwa mrama, niko katika kidato cha tatu, form 3, na maisha yamekuwa magumu. Nikajaribu, mama amekuza viazi pale, nikashikwa na ugonjwa, nikauza viazi kwa shamba mpaka zile zilikuwa mbegu nikauza zote, nikabaki bure na hakuna karo. Nimepeana mahindi shuleni, hakuna chochote cha kuangalia, na ni mamangu peke yake. Mzee alikufa kitambo baba. Sasa tumebaki ni kuangaliana. Mama akatafuta ndugu yake, ako sehemu za Nakuru, akatumana ujumbe, ndugu yangu nisaidie, mtoto anabaki nyumbani. Ndugu yake akatuma kijana wake akamwambia, pelekea dada yangu kule sehemu za Bomet, hii ni karo ya kijana wake wa shule. Kijana akachukua pesa vizuri sana, akaja kutoka Nakuru, akakuja akapita Bomet, akapita Mulot, akaingia Masaini, akaenda akatafuta mahali anakaa, akakula pesa kukula. Yaani he squandered money to squander. Na saa hiyo nimeshikwa na uvimbe, nilikuwa mpaka siwezi kuweka shati, naweka shati hivi tu nikitembea. Nikawa ninaona ninaweza kwenda siku yeyote. Mungu ni nani? Umefika mwisho. Nikakosa kukanyaga darasa. Ndugu yangu ndiye ananiletea chakula, cousin brother ananiletea chakula kwenye bweni, na ananiambia hii ndio tumefunza leo. Namwambia hata kichwa haishiki, wewe niandikie tu notes. Tunapokuja kufunga shule muhula huo, nilikuwa namba 3. Yaani tunashindana na wamekaa darasa muda mfupi wote mzima. Kuna mada moja alikuwa anafundisha CRE, nikawa naongoza CRE na niko namba 5 na sijaingia darasa hata siku moja. Aliona nitapatia nini huyu kijana? Alienda tu akachukua vitabu yenye mkono iliweza akachota hivi, akaniletea zote. Nikawa na kitabu ya scriptures kanisani kule shuleni, nikawa na kitabu ya nyimbo, mpaka saa hizi hiyo kitabu ya nyimbo nimehifadhi iko. Nasema nini? Kuna wakati Unajipata umefika mwisho, lakini Mungu anaingilia akitoa tu neno. Nimetype vibaya. Akitoa neno, jambo la ajabu linatarajika. Something bigger than what you can think. Something bigger than what you can imagine. Ninapoangalia katika maisha yangu ni ushuhuda wa maombi peke yake, maana nilifundishwa maombi tangu awali. Ndio nikasema nataka hata watoto wadogo wakae. Tumekaa na msichana wa mama Edna hapa, yule namba 2, Tukawa tunakuwa na group na yule elder pale, tukawa tuna group jana hapa. Nikamwambia unajua kuomba, tulikuwa na yeye na yule mdogo zaidi. Aliomba nikajua huyo mama amecheza kama yeye. Amefanya ile kazi Mungu alimfanyia nini? Ya kumpatia, kumwambia mlee mtoto kwa njia ipasavyo. Mtoto anaomba kama mtu mzima. Mimi nami nililelewa katika hiyo kusudi la kujua kuomba. Kwa hivyo siri si utatumia maneno gani, siri ni unaendea nani, unaongea na nani, na ako na uwezo gani. Sikia Yeremia 33 verse 3 anasema hivi, niiteni nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Ukitaka kuona miracles, tembea kwa Mungu, ongea na Mungu, zungumza na yeye. Mimi niliambia watu vizuri sana na nazidi kusema, kuna kitu Mungu aliwahi nijibu mpaka rangi, yani ile wakati nilikuwa nahitaji, anakupatia kitu hicho mpaka rangi yenyewe yenye ulikuwa unahitaji anakupea mpaka hicho. Tena ile wakati mpaka ikabidi nicheke, nikaambia Mungu, haki Mungu uko funny. Yaani unaweza nipatia very fast namna hii tena ile rangi nataka. Naongea juu ya nini? Lazima tumwendee baba yetu na tungoje yeye, na atatuonyesha mambo makubwa. Baada ya kuwa mke wangu tunakaa hivi kidogo, akawa na shida za medical hivi, tukazunguka hivi kidogo, akatibiwa ikaisha. Basi sasa ikawa kungojea mtoto. Nikamwambia sasa mwaka huu ni wa mtoto. Tutapata mtoto, tutachukua mimba na mwaka ujao utazaa. Akaniambia really? Nikamwambia hebu tuombe hapa. Nikawapatia watoto wangu wote majina siku hiyo. So ukiona mtoto wangu yeyote hapa, ujue jina lilipeanwa kabla hata hajachukuliwa mimba kitambo hicho. Tukawapatia majina, tukaenda. Tukawa tuna katika harakati hiyo, ni mjamzito, nikamwambia unaweza enda kudhibitisha ni kijana na anaitwa fulani. Akaniambia mm-mm. Na akikuwa msichana, wakati huyo mtoto ameanza kupiga piga kwa tumbo, nikamwambia akikuwa tumesema nini? Msichana ni wewe. Nikamwambia dadi, kuna mtu anakuita msichana na ni yeye, piga yeye teke. Wamama mnanipata? Ai, si umwambie nyamaze basi. Dadi amejua wewe ni kijana, nyamaza sasa. Kwani anakusikia? Nikamuuliza kwani angesikia nani mwingine? Naongea juu ya kitu gani? Unapomwendea Mungu atakufanyia mambo makubwa magumu usiyofanya nini? Mumenipata hapo? Mambo makubwa magumu usiyofanya nini? Usiyoyajua. Kwa hivyo Mungu anapojibu wakati tunaotarajia, huwa tunadhani Mungu hawezi kabisa kutujibu. Mungu hutujibu kwa uaminifu. Maombi ya unyenyekevu na majibu yake ni hakika na mazuri. God's answers and God's timing is always the best. Wachana na ile masaa unajiwekea. God's timing is the best. Kuna kitu umekuwa ukitamani na Mungu anasema hii kitu ikifika December is the best. Nikimpatia hapa kwa karibu hataona full fruit. Kuna mtu ametaabika akitafuta kazi. Wengine mpaka wanafupisha miaka kwa ID ati ndio wakaekae sana. Acha kufupisha. Unaweza kufupisha ujiongeze miaka mingi, uende uajiriwe ulipe shilingi 10,000 na ukule kwa hiyo miaka mingi unataka. Na mwingine leo aende amebakisha miaka chache, lakini aandikishe hiyo miaka na alipe shilingi 500,000. Wewe utafanya mpaka retire na utafikia yako ya mshahara ya mwezi mmoja. So wakati mwingine ni vizuri kumngojea Mungu aweze kukubariki kwa wakati wake. So my brothers, my sister, tumeitwa tuijue upendo wa Mungu. Tunaposoma Efeso 3:19. Tunastahili kuzama tujue upendo wa Mungu. Sikia vile Shadrach, Meshach na Abednego walimjibu. Wakamwambia hivi mfalme. Katika mambo mengine walikuwa wanasema, mfalme uishi milele. Inapokuja masuala za kuingilia imani, walimwambia sikiza Nebukadreza, hatutakujibu kulingana na swala hili. Mungu tunayemwabudu atatuokoa. Hata asipotuokoa, napenda hilo jambo sana, hatutatumikia miungu. Hiyo inamaanisha nini? Tunamuelewa Mungu wetu na tunajua upendo wa Mungu, ya kwamba kuna wakati anaweza kuturuhusu tuingie kwa moto. Usidhani tumeisha, hatutaabudu miungu. Test me, tempt me, ninyime hata chakula haitoshi, lakini ujue ya kwamba Mungu ninayemwabudu hawezi niacha. Kwa upendo ambao umemjua Mungu, na hakuna kitu kingine tunayohitaji katika maisha, ni hilo tu ndio tunayohitaji, na tutaishi starehe. Gani? Tujue upendo wa Mungu. Baada ya kugundua upendo wa Mungu, nilikuwa sehemu za Nyeri nikifanya kazi katika kampuni moja ya ng'ombe ya ni ranch, ofisi kubwa tu. Naingia pale ofisini nafanya kazi yangu, by saa 9 nimetoka, nimeenda lunch na nimemaliza. Wakati mwingine naenda naoga, narudi pale ofisini. Sasa ofisi yangu haikuwa na gazeti, naenda kwa ofisi ya wakubwa, naenda nasoma gazeti. Siku moja, maana ng'ombe walikuwa wamekufa, kulikuwa na ukame mkubwa, mambo yameharibika, kazi ikawa lazima ng'ombe walishwe kila mara, na mimi ni lazima ni distribute vitu. Niko na dereva na watu watatu wa kufanya kazi ya mikono. Mi kazi yangu ni kudistribute, kuweka record nini nini. Saa ile tunaenda tukishughulikia ng'ombe wasife, na hapa tunauza nyama na kila kadhalika. Ni ranch kubwa ya mzungu. Manager alikuwa mzungu. Nikaambiwa lazima ukuje, hiyo hakuna maneno ya Saturday na Sunday, sasa ni kuokoa maisha ya wanyama. Nikamwambia, excuse me sir, I don't work on Sabbath. That is Saturday. Nonsense, nonsense, nonsense. You either choose to come tomorrow to work or you consider yourself fired. Na akatupa mikono mzungu na akaenda. Meneja Mwafrika akaniambia, hakuna mtu anaweza mkasirisha akabaki. Hata ni vizuri amekwambia ufike kesho ukuje. Hata mwingine angefutwa tu saa hii. Nikamwambia wewe ni Mwafrika mwenzangu, unamjua Mungu ndio. Hata mimi najua naendaga Sunday na saa zingine Sunday hata siendi ili kuokoa kazi. Nikamwambia si kuokoa kazi, I serve a living God. Yule mzungu amekasirika kabisa na akatuma mikono akaenda. Akaenda akaingia gari hata kukaa kwa ofisi, akaenda kwake. Huko ndani ya ranches. Mahali mzungu mwenzake amemjengea. Mimi sikujali, kamaliza kazi nikaambia mzungu Mwafrika, nimesema sikuji kesho. Hawa jamaa nitawapatia ufunguo na wakiiba vitu si waibe. Nitawapatia ufunguo waende wafanye kazi. Mimi sitakuweko. Hii wamenisaisai, wameita mpaka rafiki mwingine. Wakuja, nikamwambia kama ni kunishawishi. Jamaa mmoja alikuwa kiongozi wa JSU, maana hiyo ranch ilikuwa mpaka na wanyama na kuna JSU alikuwa anachunga kule. Akaja akaniambia, you are my friend na wewe ni Mwadventista mwenzangu, ninakuomba. Si unaona hata kazi mimi ninaendaga saa zingine Saturday. Nikamwambia ni uamuzi wako yenye ulikataa kuamua Mungu. Mimi namtumikia Mungu. Yaani unafanya hivyo, unajua utapoteza kazi na umeingia tu juzi hata hujakaa miaka mingi. Nikamwambia hiyo haijalishi. Kitu kinachojalisha ni Mungu wangu. Wewe unacheza. Yule Mwafrika akaniambia sasa fanya hivi, ili tusije tukafunga wote kesho kazi, leta tukifungua nifungulie wa jamaa waende na kazi, lakini ujue vile utajibu mzungu. Nikamwambia hiyo sio shida, kuna vile kumjibu. Maana siku hata mimi si yangu. Ingekuwa yangu ningekuja mpaka saa 6 venye mnasema, maana mnajua vizuri kanisa letu liko na ya saa 6 na liko na ya saa 8. Ndio, sitakuja kwenda ya saa 8, naenda ya asubuhi mpaka saa 8 yote nitaenda. Nikaambia okay, tuachane hapo. Kama utakuja kuwasimamia kifungua ndio mimi nimeenda kwangu. Wewe mtakuja kujibishana. Nikamwambia hiyo kujibishana kuna mwenye atajibu, si mimi, nimeenda. Na nikaenda asubuhi ili nisije nikakujiwa kwa nyumba. Niliamka 6 nikaingia barabarani, nimeenda kanisani. Siku hiyo walinipata kabla hawajafungua milango, walinipata kanisani nikingoja hapo nje. Nikakaa mpaka tukapiga story, tumemaliza ibada jioni, Amekaa. Hata hatukupatana na mtu, sitaki kuharibiwa sababu ati unajua ulitafuta ama sitaki stress. Sunday nikaingia kazi, nikaenda nikachukua ufunguo yangu ofisini, nikafungua kazi. Lakini najitingisha tingisha karibu na wakubwa, niambiwe ulipokosa kuja mzungu alikufuta, nisije nikafanya one extra day ya bure. Hakuna mtu ameniuliza. Jumatatu nikakuja kazini, nikahakikisha napita karibu na mzungu. Mzungu akikuja hivi kwa ofisi, ninaenda hata mimi karibu na ofisi. Kuniona akageuka akaenda pande ile akafanya vitu zake. Nikashindwa ni nini mbaya na mzungu. Si aniambie nilikufuta on Saturday, tumalizane mapema niende kwangu kuliko nifanye extra days zenye hata nilipa. Kila mtu amenyamaza anangoja uamuzi, ni mzungu aseme huyo jamaa alienda nyumbani. Friday ikafika, nikasema leo ni leo. Hakuna maneno ya timing. Nimeenda nikaoga, nikavaa tu zile nguo za kazi na apron mzuri, nikavaa yangu ya nyumbani na kuja kusoma gazeti. Nikamtime yule ako kwa ofisi, nikakimbia. Nikaenda nikakaa hapa, ndiye akitoka kwa ofisi yake anikute nimuulize, did you fire me last Saturday? Tomorrow is Saturday. I'm not coming. Sasa ile namngojea hivi, akaniona akakuja, Jonah, come. Sisi nikamfuata ndiye aende aniambie nilikufuta kitambo kama wengine wasikii njala. Come, akaenda. Mimi nafuata tu kama mjinga. Akaingia kwa gari, si anajiendesha. Alipoingia pande hii Pajero yake, na mimi nikaingia pande ile, nikaketi pande ile. Hatuongeleshani chochote. Si aliniambia Jonah come, na mimi ndio Jonah na nimekuja. Nikaingia hapo kwa gari. Si mpaka mahali ingine kuna mang'ombe zilikuwa zina shida gani, akaenda akaangalia. Akishuka kwa gari, siachi, nashuka. Tunaenda tunaangalia, na yeye anapigia watu makelele, anawasomea watu wanatetemeka kama kitu kingine. Akimaliza tunarudi, nisiachwe, nani atanipeleka mpaka kule, naingia kwa gari. Akashuka kwa gari ofisini, akaingia kwa room yake. Nikashuka kwa ofisi, nikaenda nikaketi mahali nilikuwepo, nikasoma gazeti yangu. To cut the story short, akarudi saa 4. Baada ya dakika chache akaniambia, Jonah, come. Do you smell anything? Sasa ukikaa hapa nje ya ofisi, ofisi iko chini hapa ni juu, unaangalia Mount Kenya, mlima wenyewe pale vile umetanda na imeguswa mpaka na mawingu katikati. Nikafanya, I don't smell anything. You don't smell anything? Just smell, just smell, Jonah. Nikakuwa curious what is wrong. Na kesho ni Sabato. Na sitaki kukosana, nataka tumalizane saa hii. Mimi niko serious. Nikasema sasa hii nitammalizia hapa. Nimwambie ulinifuta ama hujanifuta? Akaniambia, Jonah, do you smell rain? Na sasa huko Mount Kenya chini yake tunaona kule Naromoru huko kunanyesha. Akaniambia, do you smell rain? Akili ikafunguka, Mungu akaniambia this is the opportunity. Nikaambia yes, I smell rain. Sasa ng'ombe zimekufa, yani kila kitu imeenda disorganized because ya ukame. Akaniambia, oh, you smell rain? Go and pray that rain to come here. Nikamwambia yes I do. Na akarudi akaingia kwa gari, saa hizo ameenda. Akaenda kwa nyumba yake. Hiyo ilikuwa ni kitu kama saa 9 inaelekea saa 10. Mimi sijasoma gazeti mpaka kwa nyumba. Nikaambia Baba, ile siku imefika, jidhihirishe. Si kesho, si baadaye, saa hii. Na alipokuwa akienda akipita hivi ananiona nikiteremka, maana njia yake inapita hivi alafu inaenda hivi. Mimi nimeenda kwangu, nimeomba. Baada ya dakika chache nikasikia kawingu kamekuja kama hivi nje, hakuna jua. Baada ya dakika 2 ta, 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 ikanyesha mvua kubwa. Kesho nikaenda kanisa, Jumapili nikaanza kazi, Jumatatu nikaendelea. Jumanne, unajua mahali ya joto nyasi humea upesi. After 3 good days nyasi zimechipuka kila mahali na zinakuwa, baada ya wiki imeshikana ardhi. Ng'ombe wanafurahia, kila kitu kinaenda. Nilistukia hakuji kwa ofisi, nilipouliza nikaambiwa amekuja akaandika resignation. Mzungu mwenyewe mwenye farm akatoka Nairobi kuja kumwambia naomba ukae, akasema akae mpaka akaondoka, na mpaka hata mimi nikatoka pale kabla hatujaonana. Nasema nini?
Kuna wakati Mungu anaweza amua upite mahali ili anapokujaribu uone upendo wake, ili upendo wake utakapoonekana akupitishie hiyo baraka, wengine waone upendo wa Mungu. Nilisikia gumzo mzungu aliacha neno moja akienda. Gani hilo? Sitawacha kabla sijasema. Alisema hivi, niliacha kwenda kanisa nikiwa Sunday school. Sijawahi enda kanisa ingine na nimezeeka. Na akaenda. Na mimi nikasema, Mungu, mahali ameenda, wacha akae aende akuwe msabato huko huko alienda. Ajue Mungu wewe ni wa kweli. Haleluya. Unapozidi kumfahamu ndivyo unavyozidi kumwamini. Na unapozidi kumwamini unazidi kuwa na amani ndani ya moyo wako. Na unapozidi kuwa na amani ndipo unazidi kumtegemea kwa uaminifu. So Mungu anakupandisha hatua baada ya hatua. So umfahamu huyu Baba, mfahamu ni Mungu anayekupenda. Na hatimaye anasema katika Isaia 23, 26 samani aya ya 3, anasema hivi, utamlinda yeye ambaye moyo wako umemtegemea, unakutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumainia. Kwa Kiingereza inasema you will keep him in perfect peace whose heart is depending on you. Yani perfect peace. Utakuwa na amani unapomgundua baba yako ana deal namna gani. Baba yako anapokuongelesha wakati mwingine usikii. Mungu anajua kesho na anajua mania yako. Anakujua, anakujali wewe na wengine pia. Huenda asikujibu kwa sahihi, ila ako na jawabu sahihi. Na au sio ako na jawabu sahihi au sio muda mwafaka, ama hayuko tayari kwa mpango wake. Unapokawia kuona majibu, ujue ya kwamba huenda asikujibu sahihi, ila ako na jibu sahihi, au kwa kuwa kenye unahitaji sio wakati wako wa wewe kuipata, ama labda wewe mwenyewe hauko tayari Mungu akujibu. Unajua unaweza kuwa unaomba Mungu akupatie gari, na wewe mwenyewe utaanza kuja kumsumbua mchana na usiku. Mungu, nahitaji ya service, nahitaji ya license, nahitaji ya mafuta. Mungu anakuuliza, ndio nakupa gari, uko tayari? Na pesa ya mafuta? Mtu anasema nahitaji smartphone, alafu kesho anasema anakuflash, da so tupe 10 bob ya bundles, niwekee bundles ya 10 bob. Irene, niwekee tu. Yaani unataka kusumbua watu tena na bundles. Kama umenunuliwa smartphone, si useme uko na pesa ya kuweka bundles ndio Mungu akupatie ya smartphone yako. Nasema nini? Kuna vitu vingine ambavyo huenda hatujakuwa tayari kupokea mpango wa Mungu na bado tunataka atupatie hizo vitu. Mungu anasema timiza kwanza kusudi lako. Unapata kijana kabisa anazunguka ati I'm still hustling, na anaomba sana, Mungu naomba unipe mke. Anakuja kulindwa na utakuja mwambie Bwana asifiwe, happy Sabbath, alafu ashibe. Hakuna, mpaka akule chakula physical, avae nguo physical, aishi nyumba physical. So Mungu anasema shughulika na vitu physical, nitakupatia huyo mke. Ndio unaona mtu anasema mimi nimeomba sipati mke kwa hii kanisa. Ukinikujia ati mtoto wangu anaomba, nakuuliza anafanya kazi gani? Anataka kuombewa apate mke, anafanya kazi gani? Bado anatafuta. Nitaambia Mungu hivi, Mungu ninaomba uwaepushe wasichana wako wazuri, kijana ambaye ni useless kama huyu afanye kitu na anataka kuoa. Nasema nini? Kuna wakati lazima kwanza kuna vitu unatekeleza. Unataka kuambia Yesu fufua Lazaro na hujaondoa jiwe. Ondoa jiwe kwanza. Oh, Yesu amekawia kunijibu. Si uondoe jiwe. Martha, ondoa jiwe. Ah, amenuka ni siku nne. Nimesema ondoa jiwe. Okay, Yesu niyo tu ndio inakuzuia. Jiwe toka. Lazaro come forth. Lazaro anatoka. Kuna vitu hujajibiwa kwa sababu kuna vitu pia wewe mwenyewe hujafanya. So zingatia hili, Yesu hakukufa msalabani atupatie maisha ya starehe duniani. Hapa duniani kuna shida. Ndipo anasema duniani mna dhiki. Yohana 16:13.
33, 16:33. Hapa duniani tuna dhiki, na kwa sababu tuna dhiki, tunapaswa kila siku tunamuomba Mungu. Ndiposa Yesu anasema katika Yohana hiyo 17, siombi watoe katika ulimwengu ila uwalinde na mwovu. Yesu alishaenda mbinguni anastarehe. Baada ya kukufa, hakufa ili tupate maisha ya kuishi starehe. Tambarare kwa Yesu ni tambarare, tambarare kwa Yesu hakuna iko shida. And that is why tunahitaji kushikana na Mungu kwa maombi tukivumilia. Na tusipokuwa na shida, hatutakumbuka kwenda mbinguni. We are here to stay. Wanaume tuko tuonekane, tuko tuonekane, tukule, tushibe, maana hatuondoki. Ni vizuri saa zingine kupata challenge, tunamuomba Mungu na anatukumbusha hapa si kwetu, tuna kwetu nyumbani, mahali pa kwenda. Mungu hutumia majaribu wakati mwingine kuwa shule ili kutufundisha tukue kitabia na kiimani. Wakati mwingine tu Mungu anasema nisikujibu saa hii, ukomae. Unapozidi kukomaa, unakomaa kwa tabia na unakomaa kiimani. Wakorintho wa pili 4:17 inasema, maana dhiki yetu ni nyepesi, iliyo ya muda wa kitambo tu, yatufanyia utukufu wa milele uzidio kwa wingi sana. Kuna wakati Mungu anataka kutuvukisha kwa glory, anaacha kidogo tupite changamoto. Hata kama unaona matatizo yanakuja, anajibu nitakujibu, lakini komaa kwanza. Unakomaa, unaenda hatua, lakini ile glory Mungu anakupatia baada ya hapo inakuwa ni ya ajabu. Badala ya kuomba Mungu akuondolee changamoto, muombe akuwezeshe ukomae na kujifundisha. Kuna wakati unapita matatizo, sio kila mara unaambia Mungu nitolee, niondolee, niondolee. Kuna wakati inastahili uambie Mungu, Baba, unataka nijifundishe nini? Naona umeniweka kwa klasi, na hii majaribu ni karo ninayolipia ili nikomae. Unataka nijifundishe nini? Hitaji kuu sio mahitaji tunayoyaombea, ijapokuwa wakati mwingine ndiyo mahitaji halisi. Hitaji kuu ni kumjua kwanza Mungu na kujua tabia yake. Hiyo ingine yenye tunahitaji yatakuja baada ya hiyo. Mungu anakuita umwombe na kutafuta uso wake, uwepo wake, mpango wake na kuongozwa na yeye. Leo hii tutafute uso wa Mungu, tutafute uwepo wa Mungu na tutafute what is God's plan in our life, na tutafute akuongoze direction. Tafuta kumjua badala ya kutafuta majibu na msaada wako. Kisha umtwike fedheha zako, maana yeye anajishughulisha sana na taabu zetu. Na kisha umngojee Mungu. Jua Mungu, tafuta yeye na utafute kujua mapenzi yake, na hayo mengine atakuzidishia. Wapendwa wenzangu, ni wakati wa kutafuta uso wa Mungu. Umwambie Mungu, nataka kukufahamu zaidi. Kuna wakati nilifikiria ya kwamba umekawia, kumbe huku umekawia, ulitaka nijifundishe kitu, ulitaka nikomae. So brothers and sisters, nataka tuingie katika kipindi cha maombi. Unajiombea kwanza, unatubu. Nataka kutoa tu labda mwelekezo kidogo. Omba kwa neno la Mungu. Kuna vitu unadai. Kwa mfano, angalia aya kama hii, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Utaombaje kwa neno la Mungu? Mwambie Baba, ulisema tunapokungojea tutapata nguvu mpya. So wale wanaomngoja Bwana wanapokea nguvu mpya. Mwambie Bwana, nipe nguvu mpya. Na utaanzaje? Anza kwanza kwa kutubu. So nataka kutoa suggestion. Kuna mambo kama tatu: sifa na shukrani, kutubu na uongozi. Nataka kila mtu chukua dakika moja, uketi, usimame, upige magoti, utembee vile utaongea na baba yako. Chukua fursa, mwambie Baba, ninakushukuru. Nakushukuru kwa sababu ya wiki 10 days of prayer. Nakushukuru umenilinda wiki mzima na namaliza leo siku ya 7. Nakushukuru kwa uhai. Umshukuru kwa kila kitu ambacho amekutendea, atakachokutendea na kila ameahidi atakutendea. Kisha usisahau kutubu. Mwambie Mungu umekosea. Na kuna njia moja yenye sio kutubu. Gani? Kuambia Mungu, kama unaona kuna mahali nimekosea, unisamee. Hiyo sio kutubu. Kama hatukiona nimekukosea unisamee.
Sio ukiona, nuia, unaambia Mungu, mimi ni binadamu na ninakosea, ninaomba msamaha. Kisha umshukuru kwa msamaha. Kisha sasa uombe Mungu akupatie kitu kinaitwa direction. Vitu vitatu tutaviombea sasa hivi. Msifu na umtukuze Mungu na umshukuru, kisha ingia kwa kutubu na malizia kwa kuomba akuongoze ama akupe direction katika changamoto na maamuzi unayopitia, akupe uelekevu. Tutaingia katika kipindi kifupi cha dakika moja isizidi. Usigombane na Mungu, nenda direct, mshukuru, mpongeze, mwambie asante, kisha tubu. Kwa nusu dakika utakuwa umemaliza. So kila mtu nakupa, ukitaka kupiga magoti, ukitaka kusimama, ukitaka kuangalia ukuta, popote utakapoangalia, tunaomba. Ukisikia wimbo utakatisha. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama. Haleluya, ndiye mwamba, hakika ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Ninaomba watu watatu tuje tumalize pamoja. Wa kwanza ataomba kwa ajili ya kanisa, ataomba kwa ajili ya mahitaji ya kanisa, mipangilio ya kanisa, especially wakati huu tunapoanza mwaka, mipangilio yote ya kanisa kuanzia local church hapa main district yetu ya Kericho Central na South Rift Valley Field kwa jumla, na mkijua kwamba mwakani tutaanza uchaguzi pia wa field officers, pia Mungu atupatie viongozi waliojaa Roho Mtakatifu. So wa kwanza ataombea jambo hilo. Jambo la pili, tutaomba kwa ajili ya mahitaji yetu, na mahitaji nitakuwa nimegawa mahitaji ya familia, mahitaji ya familia yote, mahitaji ya watoto wa shule na mahitaji ya kikazi. Kuna wale kwenye biashara na kuna wale wameajiriwa. Hiyo yote itaombwa na mtu. Nimesema mahitaji yetu ambayo ni mahitaji ya familia, mahitaji ya shule na mahitaji ya kikazi, ila ajira ya kujiajiri ama ya kuajiriwa. Alafu nitamaliza kwa kuombea wagonjwa wote. So nani tunaungana na yeye katika mambo hayo? Ya kwanza ni kuombea kanisa na mahitaji na program za kanisa mwaka huu kuanzia local church mpaka field, na pia atakayeombea mahitaji zetu za familia, shuleni na kazini. Alafu nitamalizia kwa wagonjwa. Nani tunaungana pamoja kwa kujionyesha tu, sitaki kuchagua mtu yeyote. Yes. Wa kwanza tafadhali simama. Na mwingine brother hapo utaombea mahitaji yetu ya kanisa na program zote pamoja na field na district yetu kwa jumla. Brother unayekuja pia utaombea mahitaji ya familia zetu, mahitaji ya watoto wetu shuleni, angalau wasije wakateswa na mapepo mabaya, na kisha wasije wakarudi nyuma kimasomo, ila wakafaulu. Na mwishowe utaombea wafanyikazi wote walioajiriwa na waliojiajiri.
Na biashara zao. Alafu tutamaliza kwa kuombea walio wagonjwa. So mtachagua, kama utasema tupige magoti tutafanya, ukisema tusimame tutatii kulingana na kila mmoja na vile Roho atamsukuma.
Nadhani tukiwa hivyo tutaomba tu. Na tushukuru. Mtakatifu ishie mahali pa juu, pokea sifa na utukufu Baba. Asante kwa siku 10 za maombi na asante kwa vile umeweza kutufungua macho na umetuleta karibu na wewe Mfalme. Tunaposimama wakati huu, tuwaombea field yetu Mfalme, tuwaombea kanisa letu kwa jumla Mfalme, tuwaombea hii South Rift Valley Conference Father. Hebu kazidi kuongoza na kualinda hata uchaguzi ambao utakuwa wa field Mfalme. Hebu hekima yako na maarifa yako yakaangukia wale wote ambao watakuwa wakifanya uchaguzi huu Mfalme. Isiwe kwamba ni mkono wa mwanadamu Mfalme, bali hayo yote ambayo yatakuwa yanafanyika Mfalme yawe yametoka kwako Mfalme. Ni asante kwa vile utatubariki na kutuongoza katika jina safi la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu. Amen.
Pamoja na hayo, Baba Mungu Mwenyezi, Mungu muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, ni wakati mwingine Baba, ikiwa siku ya Sabato, tunakushukuru kwa sababu unaendelea kutuonekania katika maisha yetu. Tazama familia zetu mahali popote tulipo Baba, tunaomba uweze kutuongoza, uweze kutujalia, uweze kutubariki. Tunapokuwa na mahitaji tofauti tofauti, Baba, tunaomba uweze kututimizia kulingana na mapenzi yako. Tazama watoto wetu ambao wako katika mashule mbalimbali, tunawakabidhi mikononi mwako Baba, yale ambayo wanatafuta kule shuleni, tunajua kana kwamba wewe ndio unapeana. Baba, tunawakabidhi mikononi mwako, wajalie, waongoze wanapojumuika pale na wale wengine. Yule muovu shetani ako pale kwa ajili ya kuwapotosa. Baba, tunawakabidhi mikononi mwako, uweze kuwafunika na damu ya Yesu Kristo ile ilimwagika pale msalabani. Wanapokuwa pale Baba, utukufu wako uweze kuonekana. Vile vile tazama wafanyakazi wote na wale ambao wanatafuta kazi na wale ambao wamejiajiri, Baba, wote kwa jumla na wakabidhi mikononi mwako, uweze kuwaongoza. Wale wako kazini Baba, waweze kupata amani mahali pale ambapo wanafanya kazi. Baba, mkono wako uweze kuonekana pale. Na wale wengine wako na biashara zao za kibinafsi, nao wanawakumbuka kwa njia ya kipekee. Baba, wajalie na uwajaze na uwape hekima ya kuongeza biashara zao, na hata uwajaze Roho wako Mtakatifu aendelee kuwaongoza katika sehemu hiyo. Vile vile na wale ambao wanatafuta kazi, Baba, tunajua kana kwamba wewe ndio unapeana kazi. Wanapokuomba Baba, tunajua kana kwamba wewe utajibu kulingana na mapenzi yako. Maombi ambayo inaendelea wiki hii tunaikabidhi mikononi mwako, na tunapoendelea Baba, tunaomba uweze kufunguka macho ndiposa tuweze kuona mapenzi yako na tutende kulingana na mapenzi yako. Naomba haya yote tukiamini katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu.
Ulio na changamoto ya kiafya unaweza kuinua mkono wako tu juu. Tunaomba kwa ajili ya wagonjwa, inua mkono wako juu kama unajua mtu ama wewe binafsi, ili tuweze kuomba kwa Mungu. Baba yetu na Mungu wetu uishiye milele, asante Baba kwa sababu kwa kupigwa kwako Yesu tumepona na hatutarudi tena nyumbani kwetu na magonjwa haya. Jina lako litukuzwe kwa sababu wewe ni mponyaji na unadhihirisha leo hii uponyaji ulioponya wengi siku ya Sabato. Na ikiwa ni siku takatifu na maalum ya Sabato tena, umewaponya wengi walioinua mikono kwa ajili yao ama kwa ajili ya ndugu na dada zao na jamii ama marafiki. Baba, unawaponya popote walipo. Bwana wa majeshi, asante maana umetuponya kiroho, umetuponya kimwili na umetuponya kibiashara. Tunapoinuka Baba, tusaidie kutoa ushuhuda, shetani akashindwe kwa sababu atajua kwamba tunashuhudia matendo makuu aliyotenda Bwana wetu. Tupe nguvu kutamalaki, tupe nguvu kukuimbia, tupe nguvu kukusifu, maana umetenda. Pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Na ukiwa na swali juu ya maombi unaweza kuandika kikaratasi. Kesho tunaweza kuzianzia saa 11 kabla ya fundisho la kesho. Mungu awabariki. Elders.
Ya leo. We have come to the end of today's lessons, programs. So we want to disperse, we go home as we pray for the others and we pray for each and every one of us. Wacha Mungu ayapate kuwabariki na tubariki sisi sote katika jina la Yesu. Is there any burning issue?